Magazeti yote makubwa ya habari nchini leo yameandika kwa undani kuhusu sherehe ya kuwasili kwa ndege kubwa ya shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, iliyonunuliwa na serikali. Ndege hiyo aina ya Boeing 787-8 Dreamliner iliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jana mchana ikitokea moja kwa moja mjini Seattle, Marekani, na kupokewa kwa vifijo na hoihoi na maelfu ya wakazi wa Dar es Salaam wakiongozwa na Rais Dr. John Magufuli pamoja na viongozi wengine wa ngazi za juu serikalini. Magazeti hayo mengi yalikariri kauli ya Rais Magufuli kwenye hotuba yake ya kuipokea ndege hiyo kwamba wale wanaobeza watapata tabu sana na kwamba Watanzania wanaweza.
Tungependa kusikia kutoka kwako kama mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania. Shirika hili limepokea ndege mpya sasa. Nini mkakati wenu kuhakikisha kwamba mnajiendesha kwa faida na mnaweza kujiendesha wenyewe bila kutegemea serikali?
Sasa sisi tutawekezaje au tutawezaje kufanya huo uwekezaji uendelevu, uwekezaji ambao unazaa faida? Maana naona kumekuwa na maelezo ambayo mengine sio ya kweli. Kila shirika, kila biashara inakuwa na mwenyewe au mmiliki. Kwa hiyo muhimu ni hilo kwamba sasa sisi mmiliki ameshatuwezesha, sisi tunafanya nini? Nafikiri muhimu ni hilo kwamba sie tayari tuna mkakati wetu wa kibiashara, na tushasema mkakati wetu wa biashara ni kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa bei ambayo ni ya kiushindani, ili tukashindana na mashirika mengine. Na hilo tumelionyesha katika Bombardier tatu tulizonazo, na tutalionyesha pia katika ndege hii kubwa. Kabla ya kuja tayari tushajipanga, tulijua tunafanya nini na hii ndege, tulijua tutashindana vipi. Kwa hiyo wanasema is a matter of time, ni wakati utasema.
As a strategic point, sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kwa niaba ya serikali tumewekeza katika maendelezo ya miundombinu ya viwanja vya ndege. Moja ya viwanja vya ndege ambavyo hivi karibuni vitaanza kuboreshwa na kumaliziwa mradi wake ni Songwe. Songwe mnafahamu ni uwanja mkubwa ambao na wenyewe utapanuliwa kufikia viwango vya kimataifa ili siku moja ndege kubwa kama hii iweze kutua mahali pale. Lakini sambamba na hilo, bado miradi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege inaendelea. Kuna mradi Mtwara, kuna mradi Musoma, kuna mradi utaanza hivi karibuni Songea, utaanza hivi karibuni Tanga, Lake Manyara. Hali kadhalika tunafanya pia katika viwanja vya Shinyanga, Sumbawanga pamoja na Kigoma.
Kwa sisi tumefurahi na naamini kwamba ni ishara kwamba biashara itakuwa sana, sio tu ya utalii, lakini biashara nyingine zote.
Sisi kwa private sector tunaashiria mambo mawili. Kwanza tunaashiria biashara, kwa sababu hii ndege sasa itakuwa na uwezo wa kupeleka wafanyabiashara wetu nchi za nje, hususan China, ambapo ndio kuna biashara kubwa ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa utalii, sisi tunadhani watalii wanaokuja Tanzania ambao ni kama 1,300,000 kwa mwaka, hawa wote wanaletwa na mashirika ya nje. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba shirika letu litaanza kuwaleta hawa watalii, na mimi nadhani na hakika kwamba itaongezeka. Badala ya 1,300,000 kwa mwaka tutaenda mpaka 1,500,000, 600,000, kwa sababu sasa tutakuwa tunawasafirisha wenyewe.
Kufahamu kiundani kuhusu ndege hii nimezungumza na Mubelwa Bandio, mbali ya kwamba ni mwandishi wa habari, ni mmoja wa viongozi anayesimamia uzalishaji katika kiwanda cha kutengeneza vipuri vya ndege za abiria kwa miaka 15 mpaka hivi sasa katika kampuni kubwa ya Eaton Aerospace iliyopo Maryland nchini Marekani. Kiwanda hicho kinatengeneza vipuri vya ndege za abiria binafsi na za jeshi. Akiwa kazini aliweza kutoka nje na nikazungumza naye.
Dreamliner ni ndege ya kipekee sana, na katika fakta ambazo unaweza ukazungumzia chache, kwanza niseme kwamba ni muundo wa bodi yake umetokana na material inaitwa composite. Hii ni tofauti na kawaida ambayo unatumia kama aluminum. Sasa hii composite inafanya ndege inakuwa nyepesi zaidi moja, lakini jambo la pili ambalo hutokea ni kwamba inaipa uwezo wa kufanya mambo mengi sana, kwenda mwendo mrefu kwa sababu ya kupunguza uzito na kuweza kufanya vitu ambavyo wenyewe wanasema ni kama manova. Lakini pia inatumia moja kati ya engine mbili, ama ni GE, engine za GE ama engine za Rolls Royce ambazo ni Trent 1000. Na katika hili sasa, moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuvipata ni katika ufanisi wa mafuta. Wanasema hii inatumia zaidi ya 20% pungufu ya mafuta yanayotumika kwenye ndege ndogo zaidi.
Ndege kama Boeing 767. Kwa hiyo unaweza kuona hilo ni jambo la pili ambalo linaweza likatumika. Lakini pia katika ndege za Dreamliner kama hii ambayo sasa imetua katika Air Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo hupatikana ni kwamba inatumia zaidi umeme katika ule mfumo ambao wanasema ni de-icing na vitu vingine. Kwa hiyo niseme kwamba ni ndege ambayo ni kama vile imeingia zaidi katika umeme kuliko matumizi ya vitu kama mafuta.
Kuna kipindi huko nyuma ndege hizi zilisitishwa kwanza kwa sababu ya mfumo wake wa umeme ulikuwa una hitilafu fulani hivi. Nini hasa kilifanyika na hilo tatizo likatatulika na hadi kufikia sasa kuzirudisha tena Dreamliner sokoni?
Shirika la Boeing ambao wanatengeneza hii walitoa taarifa wakasema kwamba baada ya kutokea ile tatizo la betri na hili lilisababisha baadhi ya ndege kusimamisha kabisa safari kwa sababu walisema kwamba zilikuwa zinashika moto na vitu hivyo. Kwa hiyo walichofanya ni kwamba taarifa kutoka Boeing kwamba kwanza waliweka vitenganishi katika zile cell 8 za betri ambao wanasema ni insulation, na baada ya hapo walichofanya ni kwamba wakaongeza wakapunguza wanasema katika kuchaji, kwa walifanya ule uchaji uwe mlaini kidogo. Hii swala pia likasaidia katika kuondoa stress wakati wa kuchaji. Na jambo la mwisho walichofanya ni kwamba ni kuweka nani nzima katika box, betri nzima katika box la chuma. Hii ni kwamba hata yote ikishindikana basi itaweza kuzuia chochote kuweza kutokea. Kwa hiyo ni kati ya mambo ambayo waliweza kufanya, na baada ya hapo mamlaka ya anga hapa nchini Marekani, mamlaka ya anga ya shirikisho FAA ikatoa kibali cha kupitia na kupitisha mabadiliko hayo, na ilikuwa ni Machi 12 mwaka 2013. Baada ya hapo bado Boeing wakapitia hatua 20 ama majaribio 20 ili kuweza kupata certificate ya kuweza kufanya kazi hiyo, na baada ya hapo mpaka sasa hapajapata kutokea tatizo lolote la betri.
Lakini vipi uwezo wake wa kuruka moja kwa moja safari ndefu na pasipo kutoa sehemu yoyote ile kuongeza mafuta?
Ya, wanasema hii inaweza kwenda mpaka kilomita 15,742. 15,742 ni sawasawa na nautical miles 8,500. Una uwezo kwenda. Huu ni umbali kutoka New York hadi Hong Kong ama Los Angeles mpaka Bangkok. Sasa ukiweka uwiano tu katika uwiano ni kwamba kutoka New York mpaka Dar es Salaam ni kilomita 12,115, kwa maana ya kwamba inaweza ikatoka New York ikafika Dar es Salaam ikatua tu, unasema ika touch and go. Unaweza kaona katika video ina uwezo huu wa kugusa tu ardhi alafu ikaondoka, na bado itakuwa na zaidi ya kilomita 5,000 mbele kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ina uwezo wa kwenda mwendo mrefu sana, na kama nilivyosema ni kwa sababu ya pamoja na mambo mengine, wepesi wake na namna ambavyo inatumia umeme zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kwamba ni kati ya fuel efficient plane ambazo zipo hivi sasa.
Ni Mubelwa Bandio huyo.